Namba 4 ni kuomba huku ukitoa sadaka na nadhiri. Mtu anatakiwa kuomba tu bila shida yote, lakini swala la sadaka ni hiari yako. Sasa sizungumzii sadaka ambazo zinatolewa makanisani na nini, sijui fungu la 10, hapana. Nazungumzia ile sadaka ambayo unakuwa na maombi yako, hiyo ni hiari yako. Unaweza kweli ukaomba, lakini in case haujajibiwa, lazima u add something. Lazima ujue namna ya kutoa kwako sadaka na vozi na nadhiri. Sadaka ni ile sadaka ambayo unaitoa ikiambatana na maombi yako. Ni kitu ambacho unakitamani sana ukifanya. Ni sadaka ambayo kama hicho kitu haujakifanya, kama unaona dunia inaweza ikaisha vile, lakini ndani yako utakuwa unatamani sana hicho kitu kifanye. Yamkini ni nafasi ya ubunge, unatamani sana uwe mbunge, lakini umekuwa ukiomba ukiomba maombi yako mara nyingi sana Mungu hajajibu. Ambatanisha na sadaka. Sasa siku zote ukimwona mtu anatembea katika dimension fulani, ni vizuri sana ukiwa kwenye maombi jifunze sana kuweza kutap kwa njia ya sadaka. Kuna vitu ambavyo tunatamani kuvifanya, na ukiangalia labda kwenye maisha yetu hakuna mtu aliyekuwa kuvifanya hivyo vitu, na wewe ni kitu ambacho kiko moyoni mwako. Na nisikize kwa makini, ukiona ndani yako kuna kitu, kuna kiu ndani yako ya kufanya kitu fulani, ujue hiyo kiu inatokana na Roho Mtakatifu. Ukiona ndani yako una kiu ya uongozi, ukikaa hivi unaangalia viongozi wanachokifanya, unaona kabisa hawakifanyi sawa sawa, ndani yako unaona kiu, jua kabisa hiyo kiu ndani yake yuko Roho Mtakatifu. Na utashangaa ukiomba haujibiwi, ukiomba haujibiwi, jua kabisa unatakiwa kwa touch na sadaka. Mimi nakumbuka nilikuwa nafundisha neno vizuri kabisa, na siku moja wakati naangalia TV nikamwangalia mtumishi mmoja wa Mungu yuko Zimbabwe, na nikashangaa katikati ya kufundisha nguvu za Mungu zinashuka. Akiwa anafundisha tu kikawaida kabisa, kikawaida, nguvu za Mungu zinashuka, zinaanza kuwagusa watu. Nilishangaa sana, nikasema na mimi nahitaji kitu, kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho sijawahi kukiona. Jamaa akisimama anaongea kawaida kabisa, sio labda aongee kwa besi kubwa, Si unajua tena wainjilisti kwa besi, ndio Yesu atakuja. Anaongea kawaida kabisa, lakini kuna flow ya Mungu inashuka na watu wanaanza kufunguliwa, watu wanaanza kuguswa. Nikatamani ndani yangu, nikajua huku kutamani kwangu sio kutamani kwa kawaida, kuna kiu ya Mungu ambayo imewekwa kwangu. Nikaenda mara kwanza nikamwangalia, nikarudi nyumbani, yuko Zimbabwe. Nikaomba, nikaomba, nikaomba ili Mungu aniingize kwenye hiyo dimension. Baada ya kuomba sana, nikiwa nafundisha kikawaida inatokea, hamna kinachotokea. Nikasema najua mtumishi wa Mungu anifahamu, lakini nina sadaka. Nikaenda Zimbabwe, nakumbuka nilitoa sadaka yangu paka ya mwisho, maana ni kiu ambayo nilikuwa nayo ndani yangu. Nikatoa sadaka yangu paka ya mwisho, na mtumishi wa Mungu alikuwa hanijui kabisa. Nikaamini kwamba kwa hii sadaka ambayo nimeitoa lazima hichi kitu nitapossess. Nikarudi nyumbani, nimekaa kama miezi 6 hivi, ghafla vitu vikaanza kutokea. Ninafundisha taratibu kabisa, nguvu za Mungu zinaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku zote jifunze kutoka kwa watu waliokutangulia mbele. Kuna watu wanasema mimi atakayenisaidia ni Roho Mtakatifu tu, watu wengine hamna. Lazima ujifunze kwa watu waliokutangulia mbele. Mimi nilimuona yule mtumishi wa Mungu nikatamani kitu alichonacho. Kwa unyenyekevu nikaenda nikatoa sadaka, na baada ya miezi 6 nguvu za Mungu zikawa zinatembea. Yamkini ningeenda hata mlimani, ningeomba, ningeomba, lakini singepata majibu. Nisikize kwa makini. As long as kuna kitu ambacho Mungu kampa mtu, huyo mtu unatakiwa utap kwake, unatakiwa ukaweke sadaka kwake, hata kama huyo mtu hakujui. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa najua nilikuwa nafundisha hivi, kuna watu wanasema oh, Mbona uendi kwenye neno? Kitabu cha Samuel. Samuel wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nataka kuonyesha namna ambavyo Samueli alitoa sadaka, na alivyotoa sadaka kuna kitu Mungu akakifanya. Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ndipo Samuel akamtwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima nzima nzima. Hakutoa nusu, hakutoa theluthi, alitoa nzima. Kuna vitu ambavyo unavitaka kwa Bwana. Ikifika kipindi ambacho unataka kumtolea Mungu sadaka, make sure ni sadaka ambayo Roho Mtakatifu anakupa ndani yako. Na nisikilize, mara nyingi sana ikifikia una kiu sana ya kufanya kitu fulani, Roho Mtakatifu atakupa namna ya kutoa sadaka, na hiyo sadaka itakuwa ni kubwa. Na ndio maana kuna watu wengine huwaga wanatoa sadaka wanalia. Mbona kutoa sadaka ukalia wewe? Sasa ukiona unatoa sadaka unalia, manake hiyo kiu iliyoko ndani yako ndio kiu ambayo unaitolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. So sio tu alitoa sadaka, lakini pia Samueli akamlilia Bwana, akaomba. Sasa unatoa sadaka manake imekwisha? Hapana. Ukishatoa sadaka yako unatakiwa kukaa kwenye maombi. Samueli akamtolea Bwana sadaka, akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, na Bwana akamwitikia. Listen to me, listen very carefully. Sio kwamba Samueli alikuwa hajamlilia Bwana, alikuwa anamlilia Bwana sana, lakini kipindi anaamua kutoa sadaka ndipo Mungu akamjilia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Samueli alikuwa anamlilia Mungu sana, lakini alikuwa hajaambatanisha na sadaka. Lakini pindi alipotoa sadaka akamlilia Mungu, Mungu anasemaje? Bwana akamwitikia. Nataka kuzungumza na wewe, ukitoa sadaka yako ukamlilia Bwana, Bwana atakuitikia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko attach na maombi yako. Mstari wa 10, Biblia inasema hivi, hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Listen to me. Yaani maajabu sana. Samueli alikuwa akimlilia Mungu, lakini alikuwa hajatoa sadaka. Lakini Biblia inasema hivi, kipindi Samueli anaitoa ile sadaka, Wafilisti walikuwa wamekuja malangoni kwao, wakaja ili wapigane na wana wa Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo ya mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Waisraeli. Listen to me. Bwana akapiga ile ngurumo, kwa Waisraeli hawakuinuka kupambana na Wafilisti kwa sababu ya ile sadaka. Oh my God. Kwa sababu ya ile sadaka. Mungu baada ya kuipokea ile sadaka akapiga ile ngurumo, ghafla Wafilisti wengi wakateketea. Hakuna mwanajeshi hata mmoja aliyesimama ili apambane na Wafilisti, lakini sadaka ilisimama. Kumbuka, ninazungumzia vitu ambavyo utaviongezea ili maombi yako yaweze kujibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.